Ubuntu hapa kuna Ubuntu Botho. Ubuntu Botho, wewe ni utatuambia ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa klabu ya Simba na
Shabiki wa klabu ya Simba na Mamelodi.
Tanzania.
Kwanza tuanze leo, matokeo ya Simba kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Ahly umeyapokeaje?
Mimi kama mshabiki kwanza nimesikitika, lakini pia nakuja uwanjani nilihisi kitu kitatokea kwa sababu mfululizo na uchezaji wa Simba toka msimu umeanza sio mzuri. Ukianzia nyuma, katikati, mbele. Yaani tunacheza tu lakini inaonekana tunacheza hakuna tunachokitafuta. Umeelewa? Nakupa mfano mdogo. Kuna wakati Simba tulikuwa tunacheza 2018 2019 tunacheza, unaona kabisa Simba kuna kitu wanacheza wanakitaka. Tunacheza kiutu kubwa. Tulikuwa Al Ahly wanakuja hapa tuko bora lakini mbinde mbinde. Umeelewa? Lakini sasa hivi inafika kipindi sasa unatamani hata atoke mtu mtaani aje kuchezea tu Simba kwa sababu fitness kwanza inaonekana kwanza fitness Simba hawako sawa.
Mtu mtaani anajituma.
Umeelewa? Alafu pia mentality hawako sawa, flexibility hawako sawa. Yaani vitu vingi vya mpira Simba hatuna sasa hivi. Na hii inaonekana kwa sababu aina ya usajili tunaofanya. Ina maana mascout wa Simba wengi kwenye usajili hawako sawa. Umeelewa?
Hamna, wanakula hela.
Alafu kingine kuna kitu tunatakiwa tukijue kwenye soka. Mchezo wa mpira hata kama ukawa unamwambia mchezaji asivae jezi fulani ama uwanjani njoo fulani, kama ukiapply kitu kizuri uwanjani huwezi kupata matokeo hata kama ukawa huko nyumbani.
Uongozi wa Simba inaonekana umefanya nguvu kubwa sana ama umeweka nguvu kubwa sana kuhakikisha matokeo ya leo yanapatikana ama matokeo mazuri leo yanapatikana mpaka kambi ya Zanzibar kwa takriban siku 8. Bado unahisi uongozi haujafanya wanachopaswa kukifanya?
Weka kambi kawaida.
Yaani kwa hicho unachokiongea walitakiwa wakifanye before ile pre-season ndio ilitakiwa wafanye vitu kuandaa. Sasa hivi shee ni muda wa mapambano. Unavyoambia mtu ameenda Zanzibar anaenda kufanya kitu gani?
Lakini baada ya pre-season Simba walishinda michezo takriban mitano sita hivi mfululizo.
Anaenda tu kufanya 5 6 ya mfululizo, ilikuwa ya kafu ama ya ligi.
Walikuja kupotea ya ligi kwenye CAF of course michezo ilichelewa, lakini kwenye
Tunachozungumzia Simba sasa hivi hatuchezi kushindana ligi ya ndani. Tushachukua sana, tunabadilishana tano yetu Yanga. Umeelewa? Tuna focus kule juu kupoje.
Kule mbele ambapo hatujapata.
Umeelewa? Na huko juu kila siku tunafeli kwa sababu vitu vidogo sana. Umeelewa? Kukosa kutafuta wachezaji wa ziada. Ifike kiasi hata kama tutumie gharama kubwa, lakini tupate wachezaji professional ambao wanajua kucheza soka, wanafanya soka kama maisha. Na kutolea mfano mdogo. Umeona alichokifanya Onana? Mimi ni mchezaji wa mpira, nimecheza Njombe Mji, ligi daraja la kwanza. Ligi daraja la pili nimecheza Tundu Korosho. Yaani bro, hata mimi ile nafasi napata siwezi kutamani kukeva ya kuwa goli naliona hili. Ndani ya tano ile bro. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine kichwani bado wana akili za kitoto.
Sio 18 hilo.
Umeelewa? Na ndio maana tulivyokutana na Al Ahly, wao kwanza ni magiant.
Wanacheza kujiangalia.
Ilitakiwa tufahamu hilo. Wao ni magiant wa Afrika.
Wazoefu.
Umeelewa? Ukitoa Real Madrid she, hiyo ndio timu ya pili inafuata kuchukua vikombe vingi, uongo duniani. Umeelewa? Kwa hiyo ukipata nafasi, ukibahatika kutengeneza nafasi, itumie nafasi na sio kufanya mambo ya kitoto. Al Ahly ile ilikuwa nafasi, ila Simba wenyewe beki tumetengeneza ikawa nafasi. Umeona walichokifanya? Wamescore wanakifikiri Pombe Kapombe alikuwa haonekani, Shabalala alikuwa haonekani kipindi cha kwanza kwa sababu pressing yao ya jamaa wao kubwa. Wakichukua mpira wana relax. Yaani leo wachezaji wa Simba huenda kawa wamekimbia kilomita hadi 200, lakini wale Ahly wakawa wamekimbia kilomita 3.
Sawa.
Nakwambia hivyo. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Al Ahly inavyoonyesha wanajua nini wanakifanya wakiwa uwanjani na wanajua nini tunatakiwa tukifanye mfano tukienda kwa
Sawa, matokeo ya leo ni 1-0. Safari ya Simba imeishia hapa au kuna nafasi Cairo?
Safari ya Simba kimpira hiyo imeisha.
mimi kwa kifuti bora, naongea kifuti bora. Kifuti bora bado. Kifuti bora bado haijaisha. Sababu mpira dakika 90.
Kimpira bado, ila kisimba
Lakini tukicheza hivi tunavyocheza hatuwezi kufika popote.
mpira umeisha.
Sawa, Simba wakafanye nini Cairo ili kupindua matokeo?
Bro, kwa sasa hivi tunasema tunamuomba Mungu tu, lakini kitu ambacho anatakiwa akifanye kocha ama wachezaji, mimi kumlaumu kocha asilimia ndogo sana. Kocha anaweza kukufundisha, ndo kama mwalimu tu anaweza kufundisha darasani wanafunzi 10 wakawa wanaelewa wanafunzi hao watatu. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji kama wachezaji wenyewe wajitathmini, wanapewa nafasi ya kwanza. Mwalimu anapokuamini nenda kaanze, ina maana nenda kwa apply kitu ambacho yeye amekufundisha uwanjani. Kinachokuja kutokea sasa ndo kama vile mwisho
Unaona nafasi ya mtani kurekebisha
mtani wako anapotoka kufanya kitu fulani akawa amefanya kibaya kwenye uwanjani, unaingia na tempo kubwa sana kutaka.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.